Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin, amma ba'd. Kwanza kabisa ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuafikia tangu tulipoanza baada ya asri kusubiri katika vikao hivi, vikao vya ilmu, vikao vya dhikr, vikao ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavipenda. Ndugu zangu katika iman, hamjaenda hasara wale ambao wamekaa min dhaka alwaqt ila al'an falam yakhsaru shay'a, hawajapata hasara aina yoyote, bali adhafar, bali wamepata mafanikio makubwa. Imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuhudhuria majalisi hizi, ikaja hadithi ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna lillahi malaikatan yatufuna fi turuqat yaltamisuna majalisa adhikr. Allah subhanahu wa ta'ala, kuna malaika yatufuna fil ardh, malaika hawa wanazunguka kwenye ardhi wakitafuta makawanja ya ilmu. Fa idha wajadu majlisan yadhkuruna Allah, wakifikia kwenye majilisi ya watu wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, tanadau, malaika wate huitana, taalau ila hajatikum, njoni kwenye ile haja yenu, nyinyi mwataka ahlu dhikr, hawa hapa. Hadithi ndefu ile ikaja, malaika wale wataenda kwa Allah, Allah atawauliza vipi waja wangu, watawaeleza. Mwisho wa hadithi Allah ataambia malaika, fashhadu anni kad ghafartu lahum, shuhudieni nyinyi malaika kama mimi watu wa huo mkao nimewasamehe madhambi yao. Mtume asema faqala malakun min almalaika, kati ya wale malaika waliopeleka habari kwa Allah, mmoja wao akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, fihim fulan, kwenye kile kikao kuna fulani pale, laisa minhum, hakuwa miongoni mwao, ilikuwa hasikilizi mawaidha, ilikuwa hafanyi lolote. Laisa minhum, yeye hayumo, hakuwa pale. Allah ataambia malaika, ulaika aljulasa alladhina la yashqa jalisuhum, hao ama hilo ni kawanja, mwenye kukaa na kawanja hilo la yashqa, haendi patupu. Sasa kuna mwingine hapa labda min baadi al-asr ila al-an hakuwa na sisi, ma kana lahu kitab, ma kana yastami, ma kana yaktub, yupo yupo tu. Sa malaika atamwambia Allah, kuna bwana mmoja pale alikuwa yupo, lakini laysa minhum, hakuwa miongoni mwao, alikuwa yupo yupo tu ateza teza hakadha. Allah ataambia malaika mkweli, lakini hicho kikao ni julasa, ni kikao ambacho la yashqa jalisuhum. Kwa hiyo kuanzia alasiri mpaka saa hizi wale ambao walikuwa wanafuatilia, wanasikiliza, wanaandika, na wale ambao kwamba ilikuwa hata labda mtu yasubiri tu wakati gani ile misikiti mingine yale mabwana, huwa kuna utaratibu wa kuzima feni, wa kuzima taa, wa kuzima spika, wa kufunga msikiti. Sasa itakuwa darasa inaendelea, lakini jamaa siku ile azime feni bwana, mamtatizo. Kama sasa hivi sehemu hii misikiti yote ishafungwa mtupa mzima hii. Ushawaza kuna mwingine pale makera hata atakazime maiki, hayupo kwenye ule mkao. Allah atasema pia naye yupo ndani. Kwa hiyo hii ni bishara ya vikao hivi ambavyo ni vitukufu, na yale ambao ndugu zetu hawa wameyazungumza ni maneno makali, na kitabu hiki Al-Usulul Muhimma li Shababil Umma ni risala muhimu sana. Talibul ilm yamuru alayhi daiman wa abada, mara kwa mara unapitia, hasatan katika ile misingi ya alhadhar min ahli albid'a wa ma'rifat ulamai rabbaniyin, watu wa bid'a na kuwajua wale wanazuoni wako, kwa sababu hizi firak zipo na kila firak ina watu wake. Sasa usije ukajichanganya ikawe wadai ni mtu wa sunna ni salafi, maadhalika unawasikiliza watu wa bid'a. Hapana, kama vile wao hawatusikilizi sisi. Huwezi kama mwanakurafi akuja kukaa hapa kuanzia asiri mpaka sasa, hawezi kuvumilia hivi vimondo, ataenda zake, atakimbia. Bali wanatahadharishana, usikae na wale bwana, Wale watu kupinga kila kitu, hawampendi Mtume, msikae na wao, wanaambiana fa idha kanu ahla albatil yuhadhiru ba'dhum ba'dha fa ahlu alhaqi min babi aula. Ikiwa wao wanatahadharishana kuhusu sisi wasitusikilize, kwa nini sisi tusiwekane vingazo kwamba tusikiwe na wao? Lakini Muislamu anakuwa hajielewi, anakwambia lakini wote ni walimu, wote wanazungumza, wote wanavaa makanzu, wote wamesoma. Nafikiri hadithi imetangulia hapa, du'atun ala abwabi jahannam man ajabahum ilaiha kadhafuhu fiha. Na hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman, hadithi maarufu tu, kana an-nasu yasaluna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam anil khair wa kuntu as'aluhu anil shar makhafata an yudrikani. Mbele ya hadithi kule Mtume akamwambia Hudhaifa, kuna khair alafu kuna shar. Hudhaifa akamwambia Mtume, hiyo shari iko vipi? Akasema kuna duatun ala abwabi jahannam, kuna walinganizi wanawalingania watu katika moto wa jahannam. Hudhaifa akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sif lana ya Rasulallah, hem tuelezee sifa zao hao watu vipi kwani? Mtume akamwambia qaumun min jildatina yatakallamuna bialsinatina, ni watu kama sisi wanazungumza Kiarabu, wanatoa aya, wanatoa hadithi, lakini tunasema ni duatun ala abwabi jahannam. Sasa huwezi kuwajua haya yote illa bililm, na kama hutaki kusoma, njia ipo, fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun. Huwezi kukaa ukasoma, lakini wataka kusikiliza mawaidha, wewe uliza, usikilize nani? Lakini jamaa zakatoa simu hapa, bali mashehe wote ambao kuna wote wamepita wote. Ama bwana, mimi nina shehe bwana, mimi nikiwa na swali lolote nauliza hapo hapo. Hata simu na shehe gani wakitoa hivi, jamaa imepinda, jisufi, hizbi, tahariri, tablighi, ndio mashehe wake hao. Asa bwana, mimi sipiti na wanachuoni bwana, mimi wanachuoni natembea nao kwenye simu hivi. Watu wanachuoni kwenye simu. Alafu tuwaambia mara nyingi hao waliopo kwenye YouTube huko, wengi wale mashehe hawapo huko. La tabtar bihaula, usighurike. Kwa hiyo mambo haya ni mambo muhimu sana, na ni sisi kutanabahi zaidi, kwa sababu shubha na bid'a ni khatafa, alqulubu dhaifa wa shubhatu khatafa, moyo siku zote ni mdhaifu. Kama hauna ilmu usijimakinishe nafsi zao, la tumakin sam'aka bisahibi bid'a, usifungue moyo wako, hifadhi dini yako, tafuta wale wa kuwasikiliza, wale wa kusoma, huwajui uliza. Unajua mashehe wa mji wenu, wa nchi yenu, wa nchi jirani, hakadha mpaka huko. Kila sehemu ukienda wewe unakaa katika mikono salama, lakini kama hujifahamu basi utakuwa mwenye kuchanganyikiwa kila siku. Mimi sielewi bwana, huyu asema hivi, huyu asema hivi, nataka ni neutral. Wewe utakuwa vipi neutral sasa? Asa mimi sipingi wala sikubali, mimi niko katikati. Haya dini gani? Hakadha. Kwa hiyo misingi hii wallahi ni misingi ambayo yatakiwa vile leo time ilikuwa kidogo sana, lakini kwa ni misingi ya kwenda taratibu, mmoja baada ya mwingine, kusherehesha mpaka ifahamike. Hii misingi ya saba kwenda mbele imepigwa haraka haraka sana, na ni misingi ndio matatizo yenyewe, ndio penye asili hizi barabara zote hizi. Ukitulia na hii misingi hakuna mtu atakayekusumbua. Masala ulatul umur, masala ahli bid'a, masala kuwajua wanazuoni ambao atakana usome kwao uwasikilize hakadha. Kwa hiyo tutanabahini sana, na wakati huu ni mchache, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameweka tawfik na ametia baraka ndani yake. Na pia ndugu yangu Ustadh Ali nafikiri amewaeleza mkao wa pale tarehe 22, utaratibu wote kamili tutakuja kuelezana baada ya kwamba jambo hilo likiwa limekamilika. Na hivi ndio inatakiwa misikiti. Hii misikiti ni nyumba za kufundisha dini ya Allah, ya kufundisha dini sahihi, sio majumba kuingia na kutoka, kuingia na kutoka. Hapana, si majumba ya kawaida haya. Haya ni majumba ya kufundisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa sasa alhamdulillah hatuna shida tangu mpaka saa hizi watu wote wamefunga huko, lakini sisi hapa tunaendelea. Nafikiri hata mnataka tuendelee, sijui kama mmechoka, lakini basi leo siku ya kwanza, lakini pia siku nyingine hiyo tutaendelea. Takoma hapa. Nasallallahu lana wa lakum al-afiya Wat-tawfiq wassadad. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Jazakumullahu khaira wa ahsanallahu mathwakum. Sallallahu ala nabiyyina.